Najua nasafiri na gari langu linanisubiri. Nashangaa wewe wasahau kuwa tuko safarini. Maisha umeyamiliki kama umelipia kodi. Ndugu yangu nakukumbusha usijejutia maishani. Bata unalokula yatakuja toka puani, na siku utakumbuka yote niliyokuambia. Amka asubuhi, shukrani kwanza kwa Mungu Baba. Tanguliza shukrani kwa ndugu kulindwa na Baba. Omba Mola akulinde huko unakokwenda. Usistarehe na kusahau kuwa kuna maisha. Baada ya kifo, maisha yapo mengine. Uovu ulioutenda, anza kuomba toba. Mwenye kusamehe atafuta jina lako. Kitabu cha hukumu hakita kitaondoka. Utakuwa usiye na hatia kama mtoto mchanga. Alimbadili Sauli na kumwita jina Paulo. Kumbuka gari linasubiri kukupeleka mara husika. Halimwachi masikini wala yule tajiri, si kwa wamama hata vijana na watoto. Tena mgeni akija haji na taarifa. Unashtukia leo Ngarenaro, kesho anakuja Tengeru. Hakika mgeni ana hila na chafu zake tabia. Kwanza hatosheki kwa chakula anachokula. Si viongozi wa nchi wala mababa wa taifa. Haachi wazazi, vijana na watoto pia. Hata wajawazito na vitoto vyao tumboni, bila kusahau viongozi wa dini na marafiki. Alimchukua Moses Kulola na kumwacha Oscar Nicolaus. Hata marafiki tuliosoma pamoja aliwachukua nao pia. Akajifanya mjanja, Simbano akamchukua. Hatujatulia kidogo, David akamwijia. Na mimi ninajua ipo siku atanifata. Nami nawaambia tujiweke tayari, maana mgeni ana hila, hata taarifa hatoi. Tunachotakiwa kufanya ni kumpa Yesu wetu maisha.
Hatasinzia, hatalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi zake, asiuache.